Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Umoja wa Ulaya umetangaza kuchukua hatua ya kutuma silaha kwa Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi, huku ndege za Urusi zikizuiliwa kutua katika nchi za Umoja wa Ulaya. Serikali ya Zanzibar imesema inashirikiana na ubalozi wa Ukraine ulioko nchini Kenya kuangalia namna ya kuwasafirisha watalii wa Ukraine wapatao 1,000 waliokwama visiwani humo. Hali ya wasiwasi imeendelea kuwakumba baadhi ya wazazi wenye watoto wanaosoma nchini Ukraine. Je, mawasiliano baina yao yakoje?
Communication ilikuwa mzuri, tulikuwa tunaongea na wao tangu hizi vita zilipoanza, tukawaambia watoke kwa ile city, watoke ili waende Lviv, ndio tunasikia kule hakuna shida vile, ndio waanze watafute njia kuingia boda.
Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia hali ilivyo nchini Ukraine na namna raia wa kigeni wanavyohamanika kutafuta namna ya kujinusuru na vita. Tuna dadisi, je, hali ikoje?
Hali inazidi kuwa mbaya, hakuji treni, hakuji basi, hakuna chochote. Kwa hiyo tupo tu kwenye mahandaki, tukitoka kidogo tupo kwenye mahandaki. Hata hapa ninapokwambia, karibia mji mzima watu wapo kwenye mahandaki.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Florian Kaijage.
Asante Regina. Wanachama wa Umoja wa Ulaya wameunga mkono mipango ya mwanzo ya kuwakaribisha wakimbizi wote wa Ukraine kwa kipindi cha kufikia miaka 3. Kulingana na mpango huo, wakimbizi hao hawatahitajika kuwasilisha maombi ya hifadhi. Mawaziri wa ndani wa nchi wanachama wameunga mkono pendekezo baada ya Umoja wa Ulaya kuamua kuchukua hatua kufuatia Urusi kuivamia Ukraine kijeshi. Mhariri wa BBC wa masuala ya Ulaya, Katia Adra, anasema uamuzi huo ni namna mpya kabisa ya kushughulikia jambo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura ili kuwa na mkutano maalum wa nadra wa Baraza Kuu la umoja huo ili kujadili uvamizi wa Urusi. Mkutano huo utakaofanyika leo Jumatatu ni moja ya jitihada za mataifa ya Magharibi kuitenga Urusi. Wajumbe wote wa Baraza la Usalama walikubaliana na pendekezo hilo isipokuwa tu Urusi. Balozi wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa Dame Barbara Woodward amesema uamuzi huo ni muhimu. Urusi imeripotiwa kuanza kuathirika kwa vikwazo vilivyowekwa na Marekani, Umoja wa Ulaya na wengine. Thamani ya sarafu ya Urusi, rubo, imeporomoka katika biashara iliyofanyika mapema leo Jumatatu. Bei ya mafuta pia imepanda kwa takriban asilimia 4. Wadhibiti ndani ya Umoja wa Ulaya wanasema kampuni tanzu za kampuni inayomilikiwa na serikali ya Urusi, Sberbank, zinakaribia kufa. Benki Kuu ya Ulaya imesema Sberbank huko Austria, Croatia na Slovenia zimekumbwa na mdororo mkubwa na kwamba hakuna uwezekano wa hali hiyo kurejea katika hali ya kawaida. Huko Urusi kwenyewe kulikuwa na misururu ya watu katika benki nyingi mwishoni mwa juma. Hata hivyo, mamlaka za Urusi zimesema nchi bado ina rubo za kutosha kuhakikisha mfumo wa fedha unabakia kuwa madhubuti. Na watu 20 wamefariki dunia na wengine 11 kujeruhiwa vibaya kufuatia chombo walichokuwa wakisafiria kuwaka moto katika bandari ya Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana Jumapili. Omar Mkambara anaarifu zaidi.
Waziri wa mambo ya ndani ya DRC Didier Tengelito amekiambia kituo kimoja cha redio kuwa ajali hiyo ya moto ilitokea majira ya saa 7 mchana katika bandari ya Ngafura iliyopo kwenye mto Kongo nje kidogo ya mji wa Kinshasa. Usafiri wa majini ndio watu wengi wanaweza kuumudu katika nchi ya Kongo yenye ukubwa sawa na Ulaya Magharibi, lakini ikiwa na miundombinu duni. Wasafiri hulazimika kungojea kwa siku na wakati mwingine majuma kadhaa kabla ya kupata usafiri kupitia mto Kongo na matawi yake, hivyo kulazimika kupanda vyombo vyenye usalama duni. Miezi 5 iliyopita watu wapatao 55 walikufa maji baada ya boti waliokuwa wakisafiria kupinduka katika jimbo la Mongala kaskazini mwa DRC.
Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Florian Kaijage. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo haya unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili.
Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Umoja wa Ulaya umetangaza kuchukua hatua ya kutuma silaha kwa Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema hatua inaashiria kwamba huu ni wakati mgumu. Hata hivyo, zipo hatua kadhaa nyingine ambazo zimechukuliwa dhidi ya Urusi, ikiwemo zuio la ndege za Urusi katika mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Leonard Mubali na mkusanyiko wa habari kuhusiana na vita vya Ukraine.
Katika kile kinachoonekana kama utekelezaji wa ahadi za vikwazo vya Jumuiya ya Ulaya EU dhidi ya Urusi ni kwamba pia pamoja na kupeleka silaha kwa Ukraine, EU imetangaza kufunga viwanja vyote vya ndege kutotumiwa na ndege za Urusi, ambapo umoja huo pia umefungia matangazo ya vyombo vya kitaifa vya Urusi katika nchi za umoja huo. Umoja huo pia katika hatua nyingine umetangaza kuondoa aina zote za vikwazo dhidi ya wakimbizi kutoka Ukraine wanaokimbia vita katika taifa hilo. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemwambia waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kwamba saa 24 zijazo ni muhimu sana kwa taifa lake. Katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na rais Volodymyr, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameahidi kufanya kila linalowezekana kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Hata hivyo, maofisa wa jeshi wa Ukraine wanasema kwamba majeshi ya Urusi yamezingira taifa hilo kutokea kila upande, lakini vikosi vya Urusi vilivyojaribu kuingia ndani ya miji miwili, yani Kiev na Kharkiv, kutokana na kuzidiwa nguvu vilifukuzwa na kushindwa. Rais Vladimir Putin kwa upande wake amevitaka vikosi vya nyuklia kuwa tayari kwa kujibu kile kitakachofanywa na majeshi ya NATO, huku Marekani ikipinga kwamba kitendo hicho hakikubaliki. Rais wa Ukraine amesema kwamba hii leo wanataraji kuwa na mazungumzo ya kusaka suluhu ya vita hivi katika mpaka wa Belarus. Hadi sasa vita hivi vimekuwa na athari kubwa kwa pande zote mbili na Ulaya kwa ujumla, ambapo maelfu ya raia wameendelea kukimbia mapigano.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Tukisalia katika suala la vita baina ya Urusi na Ukraine, ni kwamba serikali ya Zanzibar imesema inashirikiana kwa karibu na ubalozi wa Ukraine ulioko nchini Kenya kuangalia ni namna gani itawasafirisha watalii wa Ukraine wapatao 1,000 ambao hivi sasa wamekwama kisiwani humo baada ya kuzuka kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau ambaye kwa sasa yuko visiwani Zanzibar amekuwa akifuatilia kwa kina suala hilo, na muda mfupi uliopita nimezungumza naye kwa njia ya simu na hapa anaanza kwa kuelezea kile alichokipata katika pitapita zake visiwani humo.
Kwa kweli katika pitapita yangu nimepata taarifa kwamba kweli kuna kundi kubwa la raia au watalii wanaotoka Ukraine, lakini taarifa ambazo tunazipata na vile vile katika kushuhudia ni kwamba baada tu ya kutokea tangazo la kuanza kwa vita hivi vinavyoendelea, basi hawa raia ambao wako hapa wengi wamekuwa wakijifungia sana sana katika mahoteli na wamekuwa sio watu wa kuonekana mabarabarani kama inavyokuwa siku zote ilivyozoeleka kwamba walikuwa wanapita huku na huku wanafurahia utalii wao, lakini mara hii imekuwa ni tabu sana kuwapata. Na vile vile nilifanikiwa kukutana na raia mmoja wa Ukraine ambaye amekuja kutalii na mama yake hapa Zanzibar, Katerina Kalatur, na hivi ndivyo alivyokuwa anasimulia kwa ufupi tu.
Меня зовут Екатерина Калатур. Мы приехали из Украины, город Днепр.
Na huyo Regina ni ndio Katarina Kalatur ambaye yuko hapa na mama yake wamekwama, na vile vile wasiwasi wao mkubwa wanasema kwamba kule nyumbani kwao kule Ukraine wamemwacha bibi yao ambaye ana miaka 84 na wamekuja hapa kwa ajili ya kutalii, lakini wamejikuta katika hali hii, wana huzuni sana na wana wasiwasi na hawakutarajia kabisa kama hali hii itaweza kutokea.
Ощущаем очень большую панику, потому как до последнего момента никто не верил в то, что действительно такое произойдет, и мы не сможем вернуться домой. У нас там остались родственники, и это очень сильно морально давит на нас. So her name is Ekaterina Kalatur. She is a Ukrainian citizen. She comes from the city of Dnieper. She came here. Очень сильно морально давит на нас.
Naam, Abubakar, je, kuna uhasama wowote ambao umejitokeza kwa raia wa nchi hizo mbili ambao wako huko Zanzibar?
Kwa ufupi nimepata kuzungumza na baadhi ya raia wa mathalan kuwauliza vipi hali, wanaonekana kuchukizwa sana na hali inavyoendelea kule, wakilaumu kwamba rais wao ana makosa na kusema kwamba wao Hawakumchagua rais wao. Lakini mbali na hivyo pia tulikutana na Yulia Baistrokova ambaye ni meneja wa moja ya hoteli hapa Zanzibar, naye anasimulia tu kwa ufupi namna gani alivyopata tabu kidogo kuwahudumia wateja wake ambao wanatoka Ukraine. Yeye mwenyewe ni kutoka, anatoka Urusi.
Abubakar Famau, serikali ya Zanzibar inasemaje mpaka sasa kuhusiana na wageni hao waliokwama?
Serikali ya Zanzibar imethibitisha kwamba kuna kundi linalokaribia raia 1,000 au watalii 1,000 kutoka Ukraine, na inasema kwamba inafanya kila iwezavyo. Kwanza inashirikiana kwa karibu zaidi na ubalozi wa Ukraine ambao uko kule Kenya, na wanasema leo hii balozi wa Ukraine anatarajiwa kuingia hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanya mashauriano, lakini kuweka mipango vile vile ya kuangalia namna gani watawaondoa sasa hawa raia ambao wamekwama katika eneo hili.
Ni Abubakar Famau akihitimisha mazungumzo nami. Hali ya wasiwasi imewakumba baadhi ya wazazi wenye watoto walioko masomoni nchini Ukraine, ambapo mmoja wa wazazi hao Halima Hassan aliyeko mjini Nairobi nimezungumza naye akielezea kile kinachoendelea kwa mtoto wake na namna alivyofanya juhudi za kujiokoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mtoto wangu anasoma Ukraine, ako city inaitwa Kiev, anasoma university inaitwa Bogomolets International Medicine University. Communication ilikuwa mzuri, tulikuwa tunaongea na wao tangu hizi vita ilipoanza. Ilianza Thursday, Ijumaa tukaambiwa watoke kwa ile city, watoke ili waende Lviv. Ndio tunasikia kule hakuna shida vile, ndio waanze watafute njia kuingia boda. Hapo wameingia boda asubuhi leo, wakapita boda. Sasa ako sawa, ako safe, ingawa wenzake wengine nasikia wako humo humo wa jamaa zetu pia wana hizo shida bado wako mahostels hivyo, lakini for them tushukuru Mwenyezi Mungu wamefaulu wakapita boda, sasa wako Poland.
Je, mmepata taarifa zozote za msaada ambao wanafunzi walioko Kiev wamepata?
Hapo walipoingia boda, information imetoka kule Kenya Embassy, wakapeana hizo information that Kenya students waruhusiwe kuingia Poland. Hapo sasa, hapo kwa kuvukaji, hapo ndo tumefikia na government. So kuchukulia kama kwa mfano kama vile naona country zingine wanapanga ndege ziende zichukue student, hapo bado tujapata any information.
Naam, ni Halima Hassan akihitimisha mazungumzo nami, na moja kwa moja tutaelekea viwanjani kwake Omari Mkambara. Naam,
Sema Aritha Balaga.
Arifa Balaga.
Aritha Balaga.
Aritha Balaga.
Hizo ndo taarifa ambazo washabiki wa Chelsea wakisikia hilo jina viro vinafanya koli koli koli.
Msumari. Ndio.
Nianzie hapo nchini England ambako klabu ya soka ya Liverpool unaweza kuita Reds hapo jana walitoa ubingwa wa kombe la EFL maarufu kama Carabao kwa kuwachapa Chelsea the Blues kwa jumla penalti 11-10 baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 120, na inakuwa ndio timu pekee kutoa taji hilo mara nyingi zaidi wakiwa wamelitoa taji hilo mara 9. Goalkeeper timu hiyo ya Chelsea Kepa Arrizabalaga alipiga penalti ya mwisho na hivyo penalti yake kuota mbao na kuwapa uchampioni klabu ya Liverpool ubingwa Carabao. Barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho iliendelea tena hapo jana ambako kulipigwa mechi nyingi, lakini katika kundi D wawakilishi pekee wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, timu ya Simba iliangukia po huko Morocco baada ya kuchapwa na RS Berkane kwa magoli 2-0. Katika michezo mingine ya kundi D, timu ya Union Sportive de Gendarmerie Nationale waliweza kuwachapa ASEC Mimosas kwa magoli pia 2 bila majibu. Baada ya michezo hiyo kumalizika, Berkane anaongoza kundi akiwa na alama 6 akifuatiwa na Gendarmerie mwenye alama 4, Simba ikiwa nafasi ya tatu kwa alama 4, wakati ASEC ikiburuza mkia kwa alama 3. Na kufuatia kile ambacho kinaendelea kule Urusi na Ukraine, shirikisho la soka duniani FIFA limetaka taifa la Urusi kucheza michezo yake inayokuja ichezwe kwenye uwanja huru ambao haupo kwenye taifa hilo, na pia wasiimbe wimbo wa taifa wala kupeperusha bendera ya taifa hilo. Mataifa kadhaa tayari yamekwisha kutangaza kuto kucheza na Urusi, ikiwemo Uingereza, Wales, Poland pamoja na Jamhuri ya Cheki na Sweden. Na mechi zinazokuja za mchujo za kwenda kombe la dunia, Urusi inapaswa kucheza na Poland na mechi zimepangwa kuchezwa Machi 4. Tayari rais wa chama cha soka cha Poland amesema wao hawatacheza na hawakubaliani kabisa na kauli ya FIFA kwamba Urusi wacheze kwenye uwanja ambao ni hauko nchini humo. Na hayo ndio makubwa zaidi kwenye michezo asubuhi.
Kwa hivyo wimbo wa taifa ni kwa sababu wako vitani au kwa sababu hawako kwenye ardhi ile?
Yani Kwa sababu tu tunataka ile fair play kwamba nyinyi mko kwenye vita, si hatutaki wimbo wa taifa upigwe wala nini bendera inyanyuliwe.
Inshallah.
Karibu.
Habari kuu asubuhi ya leo, Umoja wa Ulaya umetangaza kuchukua hatua ya kutuma silaha kwa Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi, huku ndege za Urusi zikizuiliwa kutua katika nchi za Umoja wa Ulaya. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema inashirikiana na ubalozi wa Ukraine ulioko nchini Kenya kuangalia namna ya kuwasafirisha watalii wa Ukraine wapatao 1,000 waliokuwa visiwani humo. Hali ya wasiwasi imeendelea kuwakumba baadhi ya wazazi wenye watoto wanaosoma nchini Ukraine. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia hali ilivyo nchini Ukraine na namna raia wa kigeni wanavyohamanika kutafuta namna ya kujinusuru na vita. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Tuelekee sasa nchini Kamerun. Raia wa nchi za maziwa makuu wanaoishi nchini Kamerun wamesema wamekushazoea maisha ya Kamerun, nchi ambayo wanasema ina makabila mengi lakini haina ukabila kama zilivyo nchi walikotoka za Burundi na Rwanda. Baadhi ya wanaoishi kama wakimbizi, huku wengi wakiwa ni wanafunzi au waajiriwa. Alipokuwa Kamerun, mwandishi wa BBC Yves Buchana alikutana na baadhi yao.
Hapa ni katika mji mkuu wa Kamerun, Yaounde, katika parokia ya Immaculée Conception. Ni ibada maalum inayoandaliwa mara moja kwa mwezi kwa ajili ya raia wa Rwanda na Burundi waishio katika mji huu. Ni ibada iliyoendeshwa na kasisi wa Kinyarwanda Dieudonné Abayizera anayefanyia kazi hapa Kamerun.
Abanyarwanda cyane cyane ndavuga nko kuri no communauté catholique,
Sisi kama Wakatoliki na hata madhehebu mengine tunawakusanya pamoja raia wa Rwanda na wa Burundi wanaoishi hapa kwa madhumuni ya kufahamiana, kulinda utamaduni wetu ili usije ukapotea. Tunaandaa mikusanyiko mbalimbali kama ibada hii, lakini pia tunaandaa mashindano baina ya vijana na pia baina ya wazee wetu na wenzao wa Kameruni.
pira.
Baadhi wanaishi hapa Kameruni kama wakimbizi, wengine ni wanafunzi na wengine wako hapa kama waajiriwa. Bi Ujirumurera Fatuma anasema maisha ya hapa ni ya kawaida kama ya nyumbani nchini Rwanda anakotoka.
Abantu barakora bikagenda. Icyo ushaka gukora cyose uragikora.
Hapa kila kitu unachoweza kufanya unaweza kufaidika. Hata ukiwa machinga unaweza kuingiza pesa.
Urugero, nimba uvuze ati ngenda byuka njye mu isoko ngure amakanzu abiri ku 1000, imwe 500 indi 500, ukajya mu muhanda ukazitembereza, urumva rero ko hari ubuzima.
Unaweza kununua nguo kama tatu nne hivi sokoni, ukazunguka nazo mtaani kwa kuuza nguo hizo na ukapata faida.
Emery Ndayizeye ni mwanafunzi kutoka Burundi. Kilichomshangaza ni maisha yasiyo na ukabila katika nchi hii ya Kamerun yenye makabila mengi.
Hapa kuna makabila mengi sana hapa Kamerun, sijui hata ni 300 na, lakini hapa watu hawagombani, watu hawapigani, watu hapa hawana ma jealous au vitu vya kuuana, lakini ni tofauti na kwetu. Tofauti kwetu tuna kabila mbili au watatu, lakini tunagombana kila siku, tunauana juu ya bure. Hapa vraiment ni sawa kabisa, watu wanachangia pombe, watu wanafuata mpira pamoja, na vitu vya politics watu hawana sana.
Anasema katika suala la ujasiriamali Kamerun iko nyuma na bado kuna nafasi nyingi za kuwekeza.
Hii nchi ni kama sasa vile inasinzia kulinganisha na nchi zetu kule zimeamka. Watu waishajua kama hakuna kazi, watu wanakuwa wanataka kujitolea juu watumike.
Ni mmoja wa raia kutoka ukanda wa Afrika Mashariki akizungumza na Yves Buchana. Katika gumzo hivi leo tunaangazia hali ilivyo nchini Ukraine na namna ambavyo raia wa kigeni wakiwemo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki jinsi wanavyohamanika kwa hofu huku wakitafuta namna ya kutoka nchini humo. Muda mfupi uliopita kuangazia hali ilivyo, nimezungumza na Dr. Lassen Mohamed Hairi aliyeko nchini Ukraine ambaye ni raia wa Tanzania. Pamoja naye nimezungumza na Abdulaziz Jaad ambaye yuko mjini London, yuko huko London. Yeye ni mchambuzi akiichambua hali ya Ukraine na nini kinapaswa kufanyika katika mazingira kama hayo kwa raia wa kigeni ili kujiokoa. Lakini kwanza Dr. Larsen anaanza kuelezea hali walionayo kwa sasa nchini Ukraine.
Yani kwa ufupi, kwa tathmini mpaka sasa hivi tunapoendea, tuseme tu tuanzie sasa hivi kwa leo, taarifa za leo tulifikia kwamba hawa viongozi wawili wa hizi nchi wanakutana. Kwa hiyo tunategemea labda wanaweza wakapata masuluhisho zuri kwa kesho. Hiyo ni wanakutana, sasa hatujajua, lakini kwa tathmini na kwa haraka haraka, maono yangu na ninavyoona, hali kila siku tukiendelea na kila muda na kila saa hali inazidi kubadilika, na kubadilika kwenyewe hali inazidi kuwa mbaya, sio kwa mji niliokuwepo wala miji mingine. Kila siku zikiendelea mambo yanazidi kuwa mabaya. Hiyo ndio tathmini.
Abdul Aziz, vipi wewe unayofuatilia yanayoendelea huko Ukraine na tathmini yako ni ipi mpaka sasa?
Tunayafuatilia na nayafuatilia na tathmini yangu mpaka sasa hivi haipishani sana na mwenzangu hapo daktari, kwamba mpaka sasa hivi majeshi ya Urusi yameweza kufika katika miji mingi, lakini bado hayajaweza kukamata hiyo miji. Kuna upinzani mkali mijini ambao wanajeshi wa Ukraine pamoja na wananchi wanajibu mapigo makali. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi inaonekana wazi kwamba hawataki kutumia nguvu zaidi za kupita kiasi, lakini ushindani, vita vinahama sasa kutoka tunavyoita conventional war vinaingia katika vita vya mjini ambao havitabiriki na vinaweza vikawa vita vichafu na vikachukua muda mrefu bila ya mategemeo.
Nije kwako Dr. Larsen, katika mazingira tata kama haya ya kivita, mtu anatakiwa awe na nini katika mkoba wake? Maanake vita haina macho na haijulikani itakwisha lini.
Asante sana. Kusema kweli, hii sio mazingira ya kivita ambayo vinatokea, vita ambavyo sasa hivi tayari vipo, tuko nao sasa hivi, na hivi tukiongea, nashukuru sana, mimi niko nyumbani, lakini tuko wengi. Hata nikiangalia mfano mzuri tu hapa mji niliokuwepo hii leo sasa hivi huko kumebadilika, na nilitegemea hapa nitaongea kwa sauti kubwa, lakini kutokana na hali nimebidi ninapoongea ni kiza na ni kwa sauti ndogo, huku simu ikiwa iko off kabisa, imezima taa zote. Hali ni tete, na kwa sasa hivi kinachotakiwa kwa vita kama hivi vikitokezea, vimeshatokezea, maanake tuko kwenye vita na wote tumeshauriwa. Cha muhimu sasa hivi ni pasipoti yako na dokumenti yako ambayo ni ya permit ambayo ya kuishi hapa kama mwanafunzi. Hivyo ni vitu vya muhimu sana, kwa sababu chochote kinaweza kutokezea. Hivyo ni vitu vya muhimu sana, tumeshauriwa kuwa navyo muda wowote. Kwa upande wa dawa za muhimu ni hizi dawa tu za unashauriwa kuona kama hizi painkiller na dawa nyingine, inategemea na mtu situation yake ilivyo kwa upande wa dawa. Lakini pia tunashauriwa kwa sababu hatujui tunakwenda wapi mpaka sasa hivi, hasa kwa baadhi ya miji, kwa sababu wamefungwa na boda zimefungwa. Hata baadhi ya miji, nikiangalia mji wangu pia hakuji treni, hakuji basi, hakuna chochote. Kwa hiyo tupo tu kwenye mahandaki, tukitoka kidogo tupo kwenye mahandaki. Hata hapa ninapokwambia, karibia mji mzima watu wapo kwenye mahandaki, na ambao wapo nyumbani wameshauriwa kuwa kimya.
Nije kwako Abdul Aziz, tuangalie kwamba kwa tathmini ya kiusalama mtu anayejipata katika hali kama hiyo ambayo anazungumza sasa hivi Dr. Larsen, katika hali kama hiyo, yepi muhimu zaidi ya kuzingatia?
Katika hali kama hiyo, ukizingatiwa kwamba nchi yenyewe ipo katika vita sasa hivi, anga imefungwa kwa ndege za kiraia, hakuna ndege zinazoingia wala zinazotoka. Misafara ya magari, misafara mirefu vile vile inazuiliwa kwa sababu vita kama tulivyozungumza mwanzo vimeshaingia mjini na raia vile vile wanaingia katika kusaidia jeshi lao. Kwa vita kama ulivyozungumza havina macho, na kimkakati sasa hivi raia wa kawaida, kwa mfano watu wetu wa Tanzania au wa Afrika Mashariki wakiingia mjini wanaweza kukutana na kile kitu tunaita crossfire. Kwa hiyo ushauri mkubwa ni kukaa mahali ambako ulipo, ambapo kuna usalama zaidi. Uzuri wa hizi nchi ambao ni uzuri, Kiingereza tunaita blessing in a disguise. Hizi nchi zilikuwa katika vita miaka mingi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, na miundombinu yake kuna mahandaki mengi sana, tofauti na nchi za Ulaya Magharibi. Kwa hiyo miundombinu ile inatakiwa watu sasa hivi wa Tanzania wakae karibu, wajuane, waorodheshane, wajue wapi nani yupo na nani mwenzake yupo, na wasikae mbali na wenzao kwa muda mrefu.
Tukisalia hapo hapo, tumekuwa tukisikia mataifa mbalimbali yakielezea raia wao kipi wafanye, mikakati walioweka kutokana na dharura hii, ikiwemo wale wa Marekani, jumuiya ya Ulaya na kadhalika. Je, kwa Afrika hasa mataifa ya ukanda wetu, ingekuwa vyema kuweka juhudi za pamoja ama kila nchi ishughulikie Raia wake kivyao. Mtazamo wako Abdul Aziz?
Kiuhalisia kwa sasa hivi, kwa ukitaka nchi za Kiafrika ziungane kwa pamoja, zichukue pamoja, tutachelewa kwa sababu ile coordination haikuwepo toka mwanzo. Hilo la kwanza. Wamarekani wao wenyewe walianza kuondoa watu wao mapema kabla ya vita havijaingia. Tulitakiwa tuanze kuondoa watu mapema kabla ya hapo. Sasa hivi inabidi nchi ishughulikie wananchi wake wenyewe au nchi za kikanda, kwa mfano Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, ambao wanaelewana kwa lugha, wanaelewana kimiundombinu, wanaelewana hata na pasipoti zao sasa hivi zinafanana na pasipoti za Afrika Mashariki. Wale nchi kama hizo zinaweza zikashirikiana, zikaweka miundombinu, zikaweka ofisi au mahema ya kibalozi karibu na mipaka, ambao wataweza kuwapokea watu wao watakaokuwa wanaweza kufika mpakani au hali itaporuhusu watapoweza kuingia katika ile mipaka. Tayari tumeshaona Waafrika wakifika mpakani Poland wanasimamishwa na mitutu ya bunduki kwa sababu hawaeleweki kama wanakimbia vita au ni wakimbizi wa kiuchumi ambao asili inaonyesha huko nyuma kwamba walikuwa wakipita pale. Kwa hiyo wanahatarisha maisha, lakini ubalozi ukiwepo mpakani, mahema ya kibalozi yakiwepo mpakani, yataweza kuwapokea na kuwashauri nini la kufanya kuanzia hapo.
Naam. Dr. Lassan, kuna wale ambao kwa mtazamo wako ama pengine ushawasikia wenzio wakisema kwamba hawajawasiliana na yoyote mpaka sasa.
Wapo ambao wamejaribu kuondoka na hata leo kuna wengine ambao wamejaribu kuondoka, lakini hatujapata mawasiliano yao yoyote. Wengine wanasema tunaondoka tu, tutajua mbele kwa mbele tunafikia wapi. Wengine mpaka tumekuwa na wasiwasi. Hiyo ni kwa miji ambayo afadhali wanaruhusu hata treni zao kufika kupata usafiri, lakini hata hivyo kwenye hizo treni kumekuwa na msongamano mkubwa, maana imekuwa treni za kuingia bure. Kwa hiyo ni hata nafasi ya kugombania, na hapa tunapofikia sasa hivi tunapoendea, kila mtu anakimbilia, kila mtu anariski maisha, anataka kusevu maisha yake. Hata kwenye hayo matreni tunapoona baadhi ya miji, hata sisi wa Afrika tumeanza hata kutolewa, kufukuzwa, tunaambiwa sasa msiingie, waingie wenyewe. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya, hatujui wengine wako wapi. Kuna ambao wamefika Poland kwa muda wa mwanzo ule, sasa hivi kila siku ikiendelea mambo yanabadilika.
Huyo ni Dr. Lassan Mohamed Khairi na mwenziwe nilizungumza naye Abdul Aziz Jaad. Na kwa hakika taarifa kuu nyingi tulizoangazia leo ni kuhusiana na huo mgogoro unaoendelea huko Ukraine pamoja na Urusi. Unaweza tembelea tovuti ya BBC kuhusiana na Putin ameamuru kikosi cha nyuklia cha Urusi kuwa tayari tayari wakati mazungumzo yanatarajiwa kufanyika leo. Hata hivyo, ndege za Urusi zinakabiliwa na marufuku kabisa kutua anga za nchi za magharibi. Lakini hali ikoje kwa raia wa Tanzania walioko Ukraine? Taarifa kamili utazipata katika tovuti ya BBC. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia, bila kusahau taarifa nyingi zitakazoandaliwa. Msimamizi Leonard Mubali, mitamboni Esther Luambano, bila kumsahau Omari Mkambara. Mimi ni Regina Mziwanda.